Jina langu naitwa Habib Saif Mtambo. Jina langu nilopewa na wazee wangu, lakini mimi ni mwigizaji. Mwigizaji katika tasnia hii ya Bongo Movie.
Bongo Movie, yeah.
Yes, hivyo.
Na, okay, jikoni kwetu leo unatupikia nini?
Jikoni leo tumeandaa nyama, tutapika nyama pamoja na ugali, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo mimi huwaga na nikiwaga nyumbani napenda kupika.
Okay.
Yani, faster unatoa kitu yeah.
Alright. Okay.
Yeah.
Okay, so tunaanza na step gani? Tunaanza na ugali au tunaanza na mboga?
Tunaanza na mboga kwanza.
Okay.
Ni vizuri tukaanza na mboga.
Sawa. So
Sababu unaweza ukaanza ugali afu mboga ikamwagika. Ukianza mboga unaweza ukala mboga tupu, sio tatizo.
ni kweli. So shida kabisa.
Hamna shida.
Huwezi kula ugali mtupu.
Ugali mtupu hauliki, utakulaje?
Okay, ngoja niwashe. Kwa hiyo niwashe tu jiko, si ndio?
Sawa.
Okay.
Shida.
Okay, wakati tunapika tuko nafanya mazungumzo ya hapa na pale, okay?
Sawa. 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 Okay. Taanza kuweka mafuta.
Kwenye upande wako umesema ni mwigizaji.
Ndio.
Tunataka kujua historia yako kwa ufupi tu, ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye swala la kuigizaji?
Historia yangu kwa ufupi, mimi ni mzaliwa wa Manzese. Wakati toka niko nyumbani, baada ya kumaliza shule, mimi nilikuwa napenda sana mambo ya sanaa toka niko shule. Hata wakati niko shule mimi nilikuwa mtu mmoja ambaye napenda kupiga ngoma na nini na nini hivyo. Kwa hiyo nilikuwa napenda sanaa.
Nilikuwa najishughulisha sana kwenye entertainment nini.
Yes, yeah. Vitu vingine nilikuwa kidogo, afadhali yangu ilikuwa ni sanaa pamoja na mpira. Ndio vitu ambavyo vilikuwa vinanifanya nabaki sana shuleni. Hata walimu walikuwa wakinisaidia kwa sababu ya hivyo.
Yeah.
Lakini baada ya kumaliza shule nikaona wacha nipiganie zile ndoto zangu ambazo nazihitaji.
Kweli.
Kiukweli haikuwa jambo rahisi. Kila kitu kina uzuri wake na ubaya wake. Kwangu mimi haikuwa jambo rahisi toka nilipoanza. Nikaanza kutafuta njia ya jinsi gani naweza kutoka. Lakini
Tunaanza na vitunguu vyetu kama kawaida.
yes. Sijaviongelea vitunguu eh. Najua tunaanza na vitunguu eh. Tunaanza na vitunguu. Kwa hiyo haikuwa kitu kichepesi kwangu, nilikuwa natafuta njia kwa sababu kipindi kile makundi ya sanaa yalikuwa mengi, lakini yanayofanya vizuri yalikuwa ni machache.
Yeah.
Kina Kaole, mambo hayo si, kitambo kidogo. Sikukata tamaa, nilienda kwenye kundi la kwanza kwa ajili ya kutaka kwenda kujifunza. Nikaambiwa, bwana wewe uwezo wako mdogo sana kiukweli,
Bado.
hatuwezi kukupokea. Ili kundi linapokea mastaa, yani hapa wanaofanya mazoezi ni mastaa. Wewe ulikuwa kundi moja pale Magomeni, sio vizuri kulitaja. Unaona, wewe bado mchanga.
Bado mdogo.
Basi nikarudi nyumbani nikawa nimetulia. Kwa bahati nzuri au mbaya, tunapiga story huko vitunguu vyetu vikiwa vinaiva. Kwa bahati nzuri au mbaya nikapata nafasi, kuna kundi moja lilikuwepo Ilala. Ilala pale mtaa wa Arusha, kuna kundi lilikuwa linaitwa Mtazamo. Kwa kuna mtu akanambia, rafiki yangu mmoja, bwana, kuna kundi linaitwa Mtazamo bwana, hebu twende ukajaribu.
Ukajaribu, huwezi jua.
Kufika pale, wasanii nikuta ni wengi sana. Wengi mno. Kuna wasanii wanafika hata 80 pale ndani. Sasa mimi hapa hata nikiingia naenda kufanya, yaani nawezaje kupata nafasi ya kufanya mazoezi?
Yeah.
Lakini moyo wangu ulikuwa unaniambia kwamba pale ndio sehemu kwangu, ndio sehemu salama ya mimi kufanikiwa ya safari yangu.
Kuanza safari yako, yeah.
Basi nikaomba nafasi, nashukuru Mungu nikapewa, nikaanza safari yangu pale. Na kwa bahati nzuri mimi kipindi ambacho mpaka naenda pale, mimi nilikuwa napenda sana comedy. Na mpaka naenda pale nilikuwa naenda kujifunza, shida yangu ni kwa mchekeshaji.
Yeah, okay.
Napenda ile comedy tu hivyo hata
Kwenye uigizaji ulikuwa unataka specifically uchekeshaji.
yani uchekeshaji, kwa sababu hata nilipotoka mimi hata nilipokuwa nimetoka nyumbani kwetu mtaani, watu walikuwa wananitambua sana kwa sababu ya vituko vyangu vya uchekeshaji.
Ucheshi.
Naweza nikavaa vitu ambavyo havieleweki mtaani, yani basi tu ni mradi.
Unataka uwekee
Yes, lakini sawa, tunaweza tukatumia kwa nini? Yeah. Hii ni tangawizi, ni somwe. Okay.
Tunaweka baada ya kitunguu kuwa cha brown, tunaweka kitunguu saumu.
Tunaweka kitunguu swaumu, yes. Utakuwa unanisaidia vizuri.
Sawa.
Usijali. Basi baada ya kupata nafasi nikaanza pale, nikaanza kwenye issue ya comedian. Kwa bahati sasa hivi tunaweka nyanya.
Nyanya.
Kwa bahati nzuri bwana, au mbaya, mwalimu alikuwa akinifundisha pale, akanambia bwana, mbona sikuoni kwenye comedy? Yani wewe huku sikuoni kabisa. Mimi nataka ufanye serious. Mimi serious taweza kweli? Akanambia bwana, mbona unaweza? Yaani wewe unaweza vizuri sana. Mimi nataka uanze kufanya serious. Nikamwambia okay. Wacha tujaribu. Nikamwambia wacha tujaribu. Na kweli nikaanza kufanya serious mimi. Kwangu kiukweli ilikuwa ngumu kwa sababu mimi nilikuwa nishazoea kila kitu nitafanya watu wacheke.
Kila saa unapenda utani, yes.
Sasa yes. Sasa kwangu ilikuwa ni kitu kigumu sana kiukweli. Lakini kwa sababu nilikuwa nataka ndoto zangu zitimie, sikuuona huo ugumu, nikawa napambana nao. Nikawa napambana nao, huo ugumu kwangu ulikuwa kama ni wepesi vile. Umenipunguzia jiko kidogo? Punguzie kidogo moto. Yes. Kwangu mimi nilikuwa nauona kama ni wepesi vile. Basi tukawa
Unaendelea kufanya mazoezi.
tunaendelea kufanya mazoezi pale, lakini hatujui tutatoka lini, tutafanikiwa lini, hujui kiukweli. Sasa kupata maji kidogo kidogo, yes, ili isisungue.
Haya.
Okay, asante. Umeona bana, nikawa sijui pakutokea wapi, na kipindi hicho bwana, upinzani ulikuwa mkubwa, yani watu huambii kitu na wasanii wetu waliokuwepo wanaojulikana.
Yes.
Lazima mtu ataka kumwangalia Kanumba, muangalie Lei, amwangalie hivyo. Lakini kiukweli sikukata tamaa, safari yangu ikawa pale. Lile kundi likatokea matatizo kidogo, likavunjika. Kuvunjika kwa kundi haikuwa mwisho wangu mimi. Mimi nikaona safari yangu iendelee mbele, nikawa naendelea na safari yangu. Kwa bahati nzuri nikapita kwenye vikundi vingi, wakati bado natafuta njia ya safari huko. Niongezee kidogo moto. Nikapita kwenye vikundi vingi. Kwa bahati nzuri bwana, nikutana na rafiki yangu mmoja bwana, anaitwa Rahim David. Rahim yeye alikuwa kwenye kampuni moja ya watu wanaotengeneza filamu. Naruhusiwa kuitaja lakini?
Taja tu.
Sawa. Pilipili Entertainment, yeye alikuwepo Rahim pale. Kwa hiyo Rahim akanambia, bwana, ndugu yangu, mimi nishakutana na wewe kwenye majukwaa mengi mengi sana tukifanya tukikimbiza wote hii kwenye hii tasnia. Kwa nini usije hapa tupambane pamoja?
Yes.
Unaona? Anambia bwana, mimi pale naingiaje ndugu yangu, nyie pale mshaota mizizi. Kanambia wewe njoo bwana, mimi nitakupigania. Akasema sawa, haina shida. Ndio chanzo cha mimi kwenda Pilipili.
Kaingia hapo sasa.
Kuingia Pilipili. Na hata nilipoingia Pilipili nalo hakukuwa pia na jambo wepesi, kwa sababu Pilipili nilikutana kuna watu tayari wameshaweka mizizi, yani kina Rahimu wale walikuwa na timu kubwa sana ya waigizaji pale.
Yeah.
Yani kuna watu walikuwa tayari wako pale. Kwa hiyo kwangu halikuwa jambo jepesi sana ili sana sana, yes.
Ilibidi ufanye kazi kubwa kuprove kwamba una wewe unastahili.
Na mwanzo hata nilivyoingia sikuingia kama mwanzo nilivyopata nafasi ya kuingia Pilipili sikupewa nafasi kama msanii mwigizaji.
Mwigizaji.
Nilianza kuingia kwenye issue ya dubbing. Nikawa nafanya dubbing, nilikuwa nafanya dubbing ile kutafsiri movies zile labda za Kihindi na yes, nilikuwa nafanya hivyo Pilipili.
Issue ya? Ah, yes.
Baada ya kufanya hivyo kwa muda mrefu sana, ndo ikaandaliwa pale series ilikuwa ya kwanza naitwa Talaka, nakumbuka. Talaka nikapambanishwa na mtu Aisee, siwezi kusahau vile vitu kwa sababu nilipambanishwa na mtu akaambia, bwana, nafasi iko hapo, tunaweka karoti.
Okay.
Nafasi hiyo hapo, lakini huwezekani kupata nafasi peke yako.
Mko wawili.
Kwa na rafiki yangu mmoja bwana anaitwa Kinyasi. Sema nafasi bwana huwezi kuipata ukiwa peke yako. Kwa hiyo nafasi hiyo hapo inatakiwa muipiganie.
Tuone nani anaweza taichukua.
Basi atakayeweza atachukua. Kwangu mimi ilikuwa ni kitu kikubwa sana kiukweli, hata kupata usingizi ulikuwa ni ngumu. Nilikuwa nikipambana usiku na mchana, yani nikiwaza kwamba nawezaje kupita pale kwenye hiyo nafasi, kwa sababu nikiwa najua kabisa kwamba hii ndio nafasi yangu pekee niliyokuwa naisubiria. Kwa hiyo nikicheza hapa nimecheza mazima.
Okay. Na maana yani, yes.
Yes.
Imani tena mtu mwingine kukupa inakuwa changamoto.
Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu sana.
Kweli.